Naam, mzee, wewe kama mzee wa kimila lakini ukiwa kama mkazi wa Morogoro, swala la Mheshimiwa Rais kutaka soko hili jipya la Morogoro kuitwa soko la Chief Kingalu, nyinyi kama wakazi wa Morogoro mmelipokeaje?
Mimi nilipokea kwa 100% ili kuweka yale malengo ya kuheshimu mila na desturi za makabila. Mimi si mkazi wa Morogoro hasa, yani mimi ni Mnyamwezi mtani wa Waluguru. Kwa hiyo nimefurahiwa mno kwa tendo hilo alilofanya Rais kuweza kuliita soko hili la Kingalu kwa kutimiza zile mila na desturi zetu za Kiafrika, kwa sababu tunajidharaulisha sana kutokuwa waaminifu kwenye mila zetu. Hiyo ni sahihi.
Ndugu mtangazaji, mimi jina langu naitwa Ramadhani Divinyagale, mwenyekiti wa mila na desturi katika mkoa huu wa Morogoro, na ni mzee mwenye asili ya Morogoro. Nafahamu kwamba nini maana ya ukingalu. Kingalu maana yake ni asili ya Uluguru. Kingalu kutupa heshima hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajaleta mkanganyiko, ametoa heshima ya mkoa huu wa Morogoro, ukizingatia kwamba Kingalu Mwanamguo ambaye alishirikiana sana na Julius Kambarage Nyerere kuhakikisha kwamba nchi hii inapata uhuru wake. Na Nyerere alikuwa anakuja hapa akiwa karibu sana na Kingalu Mwanamguo. Na huyu Kingalu mwana
Sijui kwa wengine, lakini kwa mimi nasema nafurahi tena nashukuru. Toka kipindi hicho tunashukuru mpaka sasa tumefikia na nyinyi limefikia hatua mheshimiwa amesema alipe jina hili jina nini Kingalu. Tunasema tunafurahi tena tunashukuru. Ametukumbuka kwamba tunaitwa kama ni mkoa vile. Au ni kabila ya Waluguru, na sisi tunakuwa na heshima yake.
Wewe kwa majina unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Shabani Idi Viduru.
Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha shughuli ndogo ndogo ambazo kama hizi.
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, ni CEO wa GNM Cargo ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa kifupi, kampuni ya GNM Cargo imeanza mwaka 2010 ikiwa na ofisi nchini China, mji wa Guangzhou, na Tanzania, mji mkuu wa Dar es Salaam. Baadaye tukaja tukafanikiwa kufungua ofisi nyingine nchini Uganda. Kwa kipindi hicho tulianza na wafanyakazi nchini China, tulikuwa na wafanyakazi watano, na Dar es Salaam tulikuwa na wafanyakazi mmoja. Tukaja Uganda tulikuwa na wafanyakazi kama watano. Lakini kufikia sasa hivi GNM Cargo tuna wafanyakazi zaidi ya 200. Kwa hiyo tumeweza kuwahudumia wateja wengi sana kwa wakati mmoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.